Maandamano ya Disemba 9 Tanzania sasa yameingia level mpya. Watu maarufu, viongozi wa dini hadi maafisa wa usalama, kila mtu anaongea. Lakini leo hapa Mizuka Media tunawaletea sauti ambazo hazijasikika sana, na maanisha sauti za wale wanaopinga maandamano haya. Kwa nini wanapinga? Kuna ukweli hawataki ujulikane. Leo tutapitia moja kwa moja kauli nzito kutoka kwa Watanzania wenyewe, na tutaanza na kauli ya mtu aliyeshangaza taifa, na si mwingine bali ni Mheshimiwa Alphonce Temba. Alipiga magoti mbele ya kamera, sio kwa drama, bali kuomba Watanzania wasiende kwenye maandamano ya Disemba 9, jambo ambalo limeibua mjadala mzito. Kwa nini mpaka kufikia hapo? Je, ni ishara kwamba hofu imeingia kwa viongozi wa dini? Hebu sikiliza kauli yake.
Mimi naomba kupiga magoti niwaombe wa Tanzania.
Do.
Hatuna rais mwingine tuliopewa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tushikamane naye na waomba wa Tanzania, nimepiga magoti. Tusivuruge nchi, kashaapishwa. Tusimame naye, mama afanye kazi. Hatuna mahali pa kukimbilia. Mimi na mama yangu, mimi na passport, naweza kaondoka hata leo. Mimi na mama yangu pale naogopa kumkimbia. Na ndugu zangu wanaogopa kuwakimbia. Hebu tutulie, nchi itengenezwe. Tutulie, tupate katiba mpya mnayoitaka, lakini tusiandamane tarehe 9, tusiharibu chochote, tunajiharibia wenyewe. Nimepiga magoti mtumishi wa Mungu, naomba Watanzania wote, vijana nawaomba kuanzia miaka 2000 mliozaliwa, naomba sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Mtu mzima mpaka ukiwa umeenda hivyo Subhanallah.
Naomba sana, natoka machozi, nawaomba machozi yananitoka. Tusiharibu hii nchi tulipewa na Mwenyezi Mungu. Nimekaa nchi 12 jamani, nimekaa Nigeria, nchi mitaa yote Wari, sijui wapi huko, nimekaa huko kote, nimetembea kule Kaduma, hakufai ndugu zangu, watu wanalia machozi. Kongo huko hakufai. Ethiopia, Sudani hapo wameigawa nchi basi ikae na amani.
Kabisa, kabisa.
Nchi imegaiwa, lakini sasa hivi makamu wa rais yuko ndani. Watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanaoza barabarani. Tanzania hatujafika huko jamani, tuache hivyo. Kuna wengine walikuwa ni waizi wanaiba benki, mabenki wanaiba benki, wameumizwa kwa sababu ya uwizi siku ya tarehe 29. Hamna serikali imeua. Samia hajaua mtu, hajaelekeza mtu kuua. Acheni tusimtafutie dhambi, tusipate laana.
Asante sana.
Asanteni Watanzania, nashukuru.
Ni mchungaji Dr. Alphonce Bitemba, mchambuzi wa siasa, masuala ya uchumi, lakini pia ni anatoka kanisa la Panuel Ministry na pia yupo kwenye jumuiya ya maridhiano na amani Dar es Salaam. Kulia kwangu.
Sasa hii kauli iligawa Watanzania mara mbili. Wengine walisema ni hekima, wengine wakaona ni uoga au presha ya mfumo, lakini bado ujumbe wake uliwasha moto kwenye mitandao ya kijamii. Na baada ya kauli ya Alphonce Temba, tunaruka mpaka Kenya. Tunakutana na chawa na influencer anayempenda sana Rais Samia, Kasipul. Kama kuna mtu anayejulikana kwa kuongea bila kuficha, basi ni huyu jamaa. Lakini safari hii ujumbe wake kwa vijana wa Tanzania uliacha wengi wamenyamaza. Aliwaambia vijana wa Tanzania kwamba usiende maandamano kama baba yako sio mtu mkubwa serikalini. Ni kama kusema maandamano si ya kila mtu.
Kama baba yako ana majumba kama 15 hii mji, akikufa tabaki na hizo majumba, nenda ukafanya maandamano. Kama mama yako ana hela mingi sana mpaka ako na shamba ekari 5,000, toka nenda kafanya. Lakini kama wewe ni mtoto wa maskini kama mimi, umetoka umeenda mjini kutafuta, kutafutia mama yako, kutafutia baba yako, kutafutia wadogo wako, kumbuka penye umetoka, vile Mama Nifa amesema. Kumbuka ukikufa mama yako tu ndo atasikia uchungu yako. Kumbuka unaposhikwa mama yako pressure ndo itampanda, babako ndo atapandwa na pressure, mandugu zako ambao wanakutegemea ndo watapandwa na pressure, watoto wako ndo watapandwa na pressure. Kabla hujaenda kwenye street ama kwenye barabara maandamano, hii ni mwito wangu mimi, naambia Watanzania madogo ambao mko Tanzania, msidanganywe na hawa watoto wa Kenya. Tuko nao hapa, wamejaa kwa menyu, wako hapa, tunaona ndo hao wako hapa, wamevaa pensili, wamenyoa peki, wanafurahia maisha, wanatamba, wanavimba, wanawadanganya muende maandamano. Hao wameketi hapa. Na warudilia, msiende mkafanya maandamano. Nenda maandamano kama babako ni Rostam, nenda maandamano kama babako ni Lugulu, nenda maandamano kama babako ni waziri mkuu, nenda maandamano kama babako ni mkuu wa Chadema. Wewe nenda maandamano kama ni mtoto wa Tundu Lissu, nenda maandamano kama wewe ni mtoto wa waziri mkuu, nenda maandamano kama wewe ni mtoto wa rais. Babako atapiga simu. Lakini kama wewe ni maskini, omba omba, hauna mbele, unajitafutia maisha, unajaribu kuhakikisha kwamba umejikusanya, umejitafuta, umejipata, tafadhali keti kwa nyumba, Fikiria mama yako kijijini, fikiria baba yako kijijini, fikiria shida za kwenu. Wacha kuenda maandamano tarehe 9. Kama wewe ni mtoto.
Hii video ilionekana kama mzaha kwa wengine, lakini pia ilionekana kama onyo kali lililotoka nje ya Tanzania. Je, alimaanisha nini hasa? Na hapa ndipo mjadala ulipozidi. Sasa turudi tena Tanzania kwa msemaji wa jeshi la polisi Bwana David Misime, naye hakukaa kimya, alijitokeza hadharani kusema kwamba wamebaini kila kinachopangwa na vijana wa Gen Z kwa Disemba 9, kauli ambayo ilibadilisha kabisa mudi ya mjadala.
Siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo, yaani tarehe 9 mwezi wa Disemba 2025, wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha. Kwa maana rahisi, watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo ambalo wamekusudia. Mbili, kupitia mitandao na klabu mbalimbali za mtandaoni wanahamasishana wahakikishe hakuna shughuli yoyote itakayokuwa inaendelea. Tatu, pia wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. Nne, wanahamasishana wahakikishe bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi, kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandarini. Tano, siku hiyo na kuendelea wanahamasishana wafunge barabara zote za kuingia na kutoka katika mipaka yote ili kuhakikisha hakuna anayetoka au kuingia nchini. Sita, wanahamasishana kama vijana wakapore mali za watu kwa sababu wanacho kisingizio kuwa wana njaa. Saba, uhamasishaji huo umekwenda mbali zaidi kwa kuhamasisha siku hiyo waende pia kwenye mahospitali ili kuzuia huduma kwa wagonjwa zisitolewe, kwani wakifanya hivyo nchi itasimama. Nane, pia wanahamasishana kuwa watahakikisha wanawafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawadhuru. Tisa, wakati hayo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanaohamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo tutawakuta wamekatana vichwa huko mitaani. 10, wapo wengine wameapa na kutamka watakaoandamana wasifike kwenye mitaa yao kwani watawashughulikia ipasavyo. 11, wengine wanasema hawatakubali tena kupata hasara walioipata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku hiyo na siku zilizofuata, hivyo watahakikisha tarehe 9 mwezi wa 12 2025 na kuendelea wanalinda maisha yao, familia zao na mali zao ili asitokee mtu wa kuwazuia kuendelea na shughuli zao. 12, wengine wanauliza wanaohamasisha maandamano yasiyo na kikomo ni haki ya aina gani hiyo?
Kauli hii ilifanya wengi wahisi kwamba hii sio ishu ndogo. Inaonekana upande wa usalama tayari umejiandaa kikamilifu. Swali likabaki, vijana wataendaje kinyume na jeshi lililo tayari? Sasa kwenye video nyingine tuje kwa RC Chalamila, mmoja wa viongozi wanaojulikana kwa kauli zinazotikisa. Alipoulizwa kuhusu TikTok kutofanya kazi vizuri, majibu yake yalizua maswali mengi juu ya hali ya nchi kuelekea Disemba 9.
Sasa tunakwenda kwa Saum.
Mtandao wa TikTok haujakaa sawa mpaka sasa hivi. Pengine ni tamko la serikali ni nini hasa?
Hebu samahani, hiyo TikTok haijakaa sawa imekaaje?
Yani huwezi kuingia mpaka uwashe VPN.
Oh.
Huwezi kufungua.
VPN, eti VPN ni nini? Lakini endelea.
Amezungumza pia ndugu yangu Saumu kuhusiana na masuala ya mtandao kwamba TikTok hazipatikani na mambo ya VPN. Anyway, mimi sio mtaalamu sana huko. Tunaweza tukatafuta pia platform ya kukaa labda na mkurugenzi nyinyi kama wahariri, halafu sasa tukaenda in detail. Umezungumza mambo ya VPN. VPN unajua ni Virtual Private Network. VPN. Na VPN unapoingia kule lazima uwe na IP, lazima uwe na ID yako inayokutambulisha huko. Na yenyewe pia ina hatari zake pia kwa sababu ni mfumo wa nje huo, sio mfumo wetu sisi. Sasa TikTok na vitu vingine vingine, mimi kwanza hata TikTok sijai hata kutumia mara nyingi sana.
Sasa wataalamu watatuongoza kwamba na mambo mengine, kwa hata TikTok kuwa down au kwa vinginevyo, pengine ni jambo ambalo pia linaweza likashughulikiwa. Na nimeambiwa kwamba TikTok ni miongoni mwa kitu pia ambacho kinatumika pia wenzetu kutangazia biashara, kufanya nini, lakini vile like ikawa sio biashara tu, ni miongoni pia mwa mtandao pia uliotumika kuhamasisha haya. Kwa hiyo ina effects zote. Ipo huku mambo ya kiuchumi, tupo tena kwenye mambo mengineyo huku tena yapo. Kwa hiyo hayo nafikiri naweza nikawaahidi kwamba nitakapokaa na mkurugenzi mtendaji wa TCRA kwa ridhaa yake anaweza pia kuturuhusu kutupa knowledge hii ya mambo ya TikTok vis-a-vis mitandao, VPN na mambo mengine ya namna hiyo.
Kauli yake imewafanya baadhi ya vijana kuamini kwamba kuna kitu kinaandaliwa, wakati wengine wakiona ni kawaida tu ya mifumo ya mitandao. Lakini bila shaka hii imeongeza zaidi wasiwasi kuelekea tarehe hiyo. Kwa hiyo kama unavyoona, kuanzia viongozi wa dini, raia wa Kenya hadi jeshi la polisi na viongozi wa mikoa, kila mtu ana maneno yake kuhusu Disemba 9. Lakini swali kubwa linabaki, je, vijana wa Tanzania wamesikia au kauli hizi zitachochea zaidi moto wa maandamano? Niachie maoni yako kwenye comment section. Wewe binafsi unaonaje kauli hizi? Zitatosha kuzuia maandamano au zimewasha moto zaidi? E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.